Bana, huyu mwizi kwanza walikuwa wako wa bei. Umeona bana? Mimi natoka zangu huko hivi nene burungu wangu nimetoka kushusha abiria huko hivi Sakina. Nimefika hapa hivi nimekuta jamaa anamshambulia. Nikapaki bike niangalie tukio ni staili gani. Kukuta kama mjomba vile anafini anapigwa, ngambia ni muizi. Yule jamaa ambaye amekwapuliwa simu alikuwa yuko hapo hivi pembeni. Sasa walikuwa wa bei, yule mwingine akawa anakaa. Yule mwingine ambaye anakacha mimi nilikuwa naye kweli, lakini sasa nikashindwa kumkimbilia maana nilikuwa sijaelewa. Umeona? Katika moja na mbili nini? Yule chela akasema bwana sisi tulikuwa wawili tumetokea JR, sio na tunapaki JR. Umeona? Sisi sio waizi. Sasa tukawa kagua ile bike yao imewekwa nini? Imewekwa tape hivi, yani ile zile namba. Zile namba zimewekwa tape. Sasa kukagua hivi watu ndio wakajua kwamba ni waizi, kwa nini wasibe plate number? Umeona? Watu ndio wakajua sisi ni waizi. Kwa wananchi wamefanya jambo lao.
Wamefanya Wamefia baba.
Wamefanya jambo lao. Ni hapa hapa amefia. Kwanza yule jambo ile kwanza sasa ilikuwa tukamlaza hapo hivi na bike. Kwa mlaza na bike tuwashe hiyo burungu. Kweli jomba alikuwa sijui ni amezima, sijui ni anayeirizi. Umeona? Tumewasha hivi moto umewaka. Jomba mzee akanini akakurupuka, akakimbilia mtaroni. Watu wananchi wakavuta hiyo burungu yake wakamtupia huko huko. Jomba mzee akainuka tena. Wananchi ndo akakasirika wakaamua hiyo majabali hayo manani hapo mazagazaga hapo hivi ni gani hapo, akamsokomea huko huko, lakini jomba hajafa, yani ni anahema. Mpaka hapa hivi maskari wanakuja wanamchukua, bado ni anahema kwa mbali mbali. Yaani kwa kumwangalia yule jomba ni atoboi. Bora tu maskari ungetuachia mtu wetu.
Leo vijana wapambane kisha over. Yaani wanachomoka kila siku braza wako magi. Na tutawachoma, hatutachoka.
Tutawachoma.
Hatutachoka. Yaani wazo la leo ni vijana kupambana tu.
Mwandishi, mimi natoa wazo kwa maaskari. Ni kweli maaskari wanalinda nini? Wanalinda usalama wa raia na mali zao. Lakini kama staili kama huyu mwizi, sio mtu wa kumtetea. Maana sasa tunaendesha nini? Tunaendesha bike. Sisi ndio tunakeshaga. Tunakutana na mangao ya hatari huko mtaani.
Kuja kuwanyima nyewe kuchukua habari. Yaani kitu walichokosea ni kuchukua habari. Yaani nyewe mnachukua habari wanawapiga. Kitu wamekosea sana. Yaani hao wangetakuwa wauawe waizi hao. Hata watu ndio warushia yani kutokujishughulisha tu. Ni ujinga tu kutokujishughulisha. Kwanza yeye ana baiskeli, yani angeendesha hiyo bike angepata mahela yake mengi. Yaani ujinga tu kwa kuiba. Amemwibia mdada simu. Mdada yenyewe kanyakua simu kakaingangania hiyo bike kaka aondoka nayo yani. Fanikiwa. Na yeye tayari ameshachoma moto hapo, hawezi pona kitu yote yani.
Walikuwa watatu. Mmoja wawili wakakimbia, mmoja ndo akabaki. Ndio hiyo wakawekwa hapo. Maskari ndo wanakuja, wanaanza kutupasua hapa, wenyewe wakamchukua wakamweka kwenye gari. Na mtu mwenyewe hakuwa aelekee kupona, tunamuunguza kwa sababu ile komesha kwa watu wengine.
Jordani, I say jomba baba. Yaani kina hivi kwa nini I say? Juzi mke wangu ameibiwa pale Mount Meru, ametoka tu na nani? Ametoka tu amejifungua, wakamlamba ngola. Wamemlamba ngola.
Mimi naitwa Frank Agustino, nafanya kazi ya Toyo Shangarai. Kwa maoni yangu, vijana tufanyeni kazi. Mambo na baku haifai. Tusikateni baku, tufanyeni kazi. Sisi hatulali, tunaungua na jua huko, tunapambana, tunatafuta hizi bukubuku. Hamna hela nyingi kama hii bukubuku wakuu. Tufanyeni kazi wakuu. Kazi ndio kitu muhimu. Wacheni kukata baku, utatamani kitu cha mtu arifu. Umeona? Mimi hamna muda ambaye ya kulala. Mimi sinaga muda wa kulala. 24 years napambanaga. Mchana jua ni yangu, usiku baridi ni yangu. Sijaitamani kitu ya mtu mjuu. Muona mkuu? Sijaitamani kitu ya mtu. Wakuu, tufanyeni kazi. Tusitamani kitu cha mtu. Hujui mtu amepambanaje akaipata, hapo unakuja unamkata baku. Simu shingapi unakuja unapoteza pikipiki ya shingapi? Wacheni wizi arifu, tupambaneni. Pambaneni wakuu. Hivyo tu. Mimi yani hapa hivi nimetokea zangu huko mbele. Nimekuja hapa hivi nakuta kijiji ya watu, kiringi ya watu. Sielewi kinachoendelea, lakini siwezi nikaongea sana. Wamefanya ya kwao.
Ni tukio linatisha sana, alafu inaumiza sana, lakini haina namna kwa sababu imezidi sana kwa hapa Arusha. Jamani, kama tunajiita wadudu, tufight. Tupambane tu, tutafute, tulizike tunachokipata. Tusifanye mambo mengine na Mungu atatubariki. Aisee, ameungua sana. Alafu amekufa kifo cha mateso sana. Nikiwa kama mtoto wa kike inauma, lakini tutafanyaje sasa? Alikuwa anaiba simu. Amekwapua simu ndo ikatokea hivyo, wananchi wenye hasira kali ndo hivyo wamemfanya.
Bwana.
Ndafu unafanywa ndafu. Wewe hapo ni hapo alipoenda. Aliiba. Simu amekapua. Kachukua simu ya mtu ndo watu wakamfanyia masession. Unataka ufanye tu kazi za kufanya, hata kama ni kazi ya jero, ni ya kwako umeingiza mfukoni. Hujaiba cha mtu. Hawa na tamaa. Pambania kombe. Huyo haponi huyo.
Mimi naitwa Hassan Athumani Abdalla bin Yusuf Mbwana, mzaliwa wa Kilwa tarafa Mpande. Mimi ni wa Kusini. Hapa Arusha nimekuja kutafuta kwa halali yangu. Na mimi nimependa sana hali kama hii kwa vijana ambao wanataka vile vya rahisi. Mimi nataka mimi lengo langu nitafute hata 100 ya kwangu, lakini ninapotembea kwa amani kila mtu anacheka na mimi, ndio furaha yangu. Mimi kwa mimi nilichokiona hivi kwa vijana tuliokuwepo, Watu tupambane.
Watu wapambane.
Tutafute kazi, ni kazi, hakuna kazi mbaya, kazi ni ya kwako mwenyewe, au sio? Ndio hilo tu vijana wangu, tupambaneni. Watu ile utakapo buku yako ndo halali yako. Ukizidishiwa kama una utu mwambie bwana, hii sio halali yangu, halali yangu ndo hii.
Kwisha.
Kwisha.
Lakini nimependa sana kitu kilichofanyika. Vibaka wanatufilisi sana. Walishaniibia iPhone mimi. Kiukweli nimefurahi kuona jambo kama hili binafsi. Vijana wanataka kufanya kazi, wanataka kukwapua, wanataka kukusanya vitu vya watu waliojitafuta. Najisikia vibaya sana. Kiukweli nimefurahi sana. Chomwa ndio, kwa sababu wewe sasa hivi hapo unakesha unajitafuta chako. Nampenda mwanaume au mtoto kama ambaye anajitafuta. Sawa, tamaa zimewaingia vijana wengi. Hawataki kujitafuta, hawapendi kufanya mishe za hapa na pale, wanasubiria tu wakwapue wakaishi. Ushanielewa? Yep. Arusha sisi hatunaga hivyo. Ukikwapua tu tunakupiga kiberiti. Mimi ni Shallow Star, fanya mishikaki unachomwa. Fanya kazi. Hakuna hela ya bure. Mimi naungana na Diamond Platnumz. Hakuna hela za bure. Fanya kazi vijana, mfanye kazi. Sawa bro. Hii ni Arusha. Bro, tunakuchoma moto. Hatunaga sisi masiara. Tuko chuga. Chuga, amechuga man.
Mimi naitwa Ali Ramadhani. Kero yangu kubwa mimi ni vijana.
Yes.
Vijana sasa hivi hawataki kujituma. Vijana sasa hivi wanataka shortcut. Vijana sasa hivi hawataki kazi ngumu. Vijana sasa hivi wanataka vepesi vepesi. Cha kuwashauri vijana wenzangu wafanye kazi. Kazi ndio kila kitu. Na kingine, serikali yetu inazuia waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni watu muhimu. Waandishi wa habari ni watu muhimu. Waandishi wa habari wanatakiwa waachiwe wafanye mambo yao kwa amani. Mimi ni hivyo tu. Vijana tufanye kazi, tujitume, tupambane, tutafute majasho yetu. Kijana, kula jasho lako. Usipende kupita shortcut. Shortcut ni mbaya wazee. Mmeona moto unawaka hapo. Nadhani wote nadhani mmeona. Ni mambo tu ujanja ujanja mzee. Ni mambo ya ujanja ujanja, shortcut.
Hiyo ni
Ni shortcut, yani inaeleweka ni mambo ya shortcut. Ni mambo na simu tu. Simu ya 20,000 30,000 imesababisha pikipiki ya milioni 2 imewaka moto.
Zelote Bariki, natoka mtaa wa Swandeti, na nawaelezea vijana wetu wote, sisi ambao wote tuko night na wote tuko tunaendesha pikipiki wote. Kitu ambacho nawaambia, tunaomba yani sisi wote tuwe na jambo moja, tufanye kazi tupate pesa, sio kwamba kufocus na mambo ya watu. Mambo ya mtu yani huwezi kumjua mtu ametoka wapi na huwezi kujua maisha ya mtu ametoa wapi pesa yake. Maana pesa ni maisha ya kawaida. Pata 50 yako, pata shilingi 5 yako, mshukuru Mwenyezi Mungu. Maana kila kitu ni Mungu ndio riski anagawa. Yaani usitake kutamani cha mtu. Ndio kitu tunawaambia vijana wangu. Sorry, lakini kama nimekosea Mwenyezi Mungu ndiye anajua.